Ya Mei 4, 2017, gazeti la Habari Leo, habari kubwa ikisomeka hapa: wanaokata rufaa vyeti feki waonywa, waambiwa wasifanye mzaha, adhabu kali yaja, wajanja waanza kujinufaisha kwa milioni hadi 4. Gazeti hili kurasa wa mbele likiendelea, wizara kupunguza rufaa za matibabu nje, serikali yamwaga ajira 15,000. Na habari picha hapa anaonekana waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Ummy Mwalimu akisoma bajeti bungeni hapo jana. Hili ni gazeti la Habari Leo kama linavyoonekana namna hiyo. Gazeti la Uhuru lenyewe likiwa na habari ya sakata la vyeti feki, ngoma bado mbichi, vituo 150 vya huduma ya uzazi kuboreshwa, CCM yatoa tani 1000 za chakula cha msaada. Jiji Mwanza kwa fukuta mafuta ya shuka bei. Gazeti la Mwananchi lenyewe likiwa na habari hiyo ya suala la vyeti feki. Habari nyingine ni mshike mshike bajeti ya Wizara ya Afya, wakiainisha baadhi ya maeneo hapa. Lakini habari nyingine, kukaa na Lipumba no way, asema Maalim Seif. Benki tatu hatarini kufungwa. Hili ni Mwananchi. Gazeti la Rai likiandika Magufuli amsamehe Mbowe. Habari nyingine ni habari ile la sakata la vyeti feki ni janga. Kurasa za michezo, gazeti la Bingwa likiandika kigogo Yanga azuia saini za Ajibu, Mkude Simba, Yanga yavuna mido hatari Mbao FC. Pointi tatu za Kagera hizo. Kurasa za nyuma gazeti hili la Bingwa likiandika mtamkumbuka Ferdinand yawacharukia wanaomponda Ronaldo, asema watamkubali akistaafu. Spoti Leo likiandika habari ya Ronaldo apimwa matumizi dawa za kuongeza nguvu, kipa African Lyon atua Yanga Sports Club, Simba wafanya kweli FIFA pointi za bure, shilingi milioni 60 za mpeleka Ajibu Singida United. Kurasa za nyuma likiwa na habari hiyo ya Ronaldo vile vile. Kuna awamu ya pili ya dondoo za magazeti pale saa 2 kasoro kwa.